Mtazamaji, je, wajua chimbuko la maneno ya Kiswahili kama vile leso, meza, bendera na kadhalika? Mwanahabari wetu Lofty Matambo amefuata nyayo za maneno hayo ambayo yaliletwa Kenya kutokana na ubadilishanaji wa mila, desturi na hata mapenzi na ndoa kati ya Wakenya na Wareno.
Ibrahim Bokal na Martha Maiya wanashindwa kulificha huba lao, huba lililoota kukua na kukomaa kwa miaka 9 sasa. Ni mke na mume.
Pale Tanzania nimekutana na mume yangu.
Kidogo kidogo, hola, está bem, tudo bem.
Hiyo ni kusemaje?
Hivyo.
Kilicho spesheli kwao ni kuwa wawili hawa ni wa mabara mawili tofauti. Maiya ni Mreno ilhali Ibrahim ni Mkenya mpwani.
Tumefunga ndoa Tanzania, na baada ya kukaa Tanzania miaka 8 tumekuja Kenya.
Tukaja tukajuana kwa sababu na through her boss, na ikawa iko hivyo. Sikutafuta, ilikuwa ni penzi tu la kawaida.
Maiya ambaye ni mwanasayansi mtafiti katika taasisi ya Kemri anasema kitu kilichomvutia kwa Ibrahim mzao wa Kilifi Mnarani ni utamaduni wake wa Kiafrika. Kwanza ikawa ajifunze lugha ya Kiswahili. Watoto wenu wanazungumza lugha gani?
Wanazungumza Kiingereza na kidogo Kiswahili.
Halisi.
Watakuwa wa Kenya, wote wa Kenya.
Maiya anafuata nyayo za mapenzi ya mababu zake waliotua ukanda wa pwani ya Kenya mwaka 1495 na kuikita ngome ya Yesu. Ilimbidi Ibrahim kuregesha mkono Ureno. Anasema mahari huko yanategemea mpenzio.
Mama anaweza kusema, lakini zaidi mama atasikiza mtoto raha nini, raha ya mtoto wake itakuwaje, amempenda mtu ama hajampenda mtu.
Mbali na kutangulia hapa mkoani Pwani, ubalozi wa Ureno unakadiria kuwa na Wareno 1000 pekee nchini. Ibrahim na Maiya wana kibarua. Kwa sasa wana watoto watatu. Labda wanahitajika kukaza kamba zaidi waiongeze idadi. Tulipatana nao hapa wakitangamana na wenzao kuisherehekea siku ya kimataifa ya Wareno. Wanasema ndio mara ya kwanza kukutana na Wareno wengine Kenya.
Wareno wenzetu wengine alikuwa hatuwajui, lakini tunashukuru kwa sababu ya hii National Day tumepatana kujuana.
Mbali na ndoa za Wareno na Wakenya kushuhudiwa, jamii hii inajivunia kuikopesha Kenya baadhi ya maneno katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, lenzo ni leso, meza ni meza tu, pesa pia ni pesa Kireno, bendera vilevile latumika Ureno, mvinyo, historia, akademia yana maana sawa kwa Kireno na Kiswahili.
Even the table, mesa. Leo nimegundua kumbe ni Portuguese.
We would like to talk about how do your very, very rich cultural heritage can be a part of your tourism industry.
Hapa walikuwa katika dhifa ya chajio kuisherehekea jamii ya Wareno, ambapo Maiya alikumbushwa alikotoka.
They see the white person, they see an ATM.
Maiya anaizungumzia changamoto inayotajwa kuwa utamaduni wa kuoana kati ya watu weupe na Waafrika. Kubadilishana mila kumefunikwa na tamaa ya hela.
Watu wanafikiri fika Ulaya, uko na pesa, uko na nyumba, uko na kila kitu. Sio kweli. Maisha ni ngumu popote.
Penzi halichagui mtu, rangi wala lugha.
Jamii hii imetamani kuendelea kuweka alama zake nchini Kenya. Kwa mfano, katika sherehe hizi, balozi wa Ureno nchini Luisa Fragasso alipanda miti ya asili ya Kenya, mti wa mlozi karibu na njia inayoaminika kutumiwa na mvyele wao Vasco da Gama kuingia ngomeni, na pia mnazi hapa nchi kavu. Mbali na hayo, wanawatia moyo wa Kenya wanaotamani kuolewa ama kupata jiko Ureno kama Ibrahim wajifunze Kireno katika taasisi ya The Portuguese Language Center iliyozinduliwa rasmi mwezi Mei mwaka 2020 katika chuo kikuu cha Nairobi.
Sisi sote, mimi na watoto wangu, hatujajua Kireno vizuri, lakini tunataka kujifunza lugha ya Kireno. Ni lugha moja ngumu sana na watu wengi hawaijui. Ni ngumu sana, huwezi kujifunza kama vile tunajifunza Kiswahili na Kizungu.
Hata hivyo, kwa kuwa penzi halijui viunzi, Ibrahim anawashauri wengine wasihofie lugha, ila kilichodhahiri kati yao ni penzi lililovuka mipaka ya mabara mawili, Afrika na Ulaya, ili kuihuisha historia na kudumisha uhusiano mwema kati ya Kenya na nchi ya Ureno.
Lazima mupendane, Usitumie mwenzako kwenda kule. Kule si maisha pia si rahisi. Kama ni mimi ningetaka kwenda Ulaya, ningekuwa sasa nimeenda kuishi Ulaya. Lakini napenda nchi yangu. Hapa najua napata nini.
Lofty Matambo, NTV.